Pastor Ng'ang'a huyu jamaa, by the way, hata kama mnasemanga ni mubaya Pastor Ng'ang'a, Pastor Ng'ang'a anaongeanga ukweli. Anaongeanga ukweli. Saa hii nikikwambia ukitoka hapa jioni, masaa kama hii ukienda pale kwa uwanja, utapata wale wa jamaa vile wanafunza. Pastor Ezekiel, mimi siwezi nikasema ukweli, Pastor Ezekiel anaomba maombi ya kusema ati ni maombi. Pastor Ng'ang'a kitu yenye amesema, amesema kitu yenye amejua. Ukisikia vizuri Pastor Ng'ang'a akiongea hivyo, juzi ulisikia nini pastor kutoka nini? Kutoka Tanzania akisema Ruto atakufa mwezi. Ezekiel pia the same akasema mwezi wa. Kwangu mimi nauliza tu Pastor Ezekiel, wewe ni mhubiri wa Mungu, wewe uko na nyota, wewe ndio unajua wale wenye wanachukua wanawake wale wenye wanachukua wazee wa watu, wenye wanachukua wake wa watu, wewe ndio unajua kuvunja hizo ndoa. Sasa siku hizi maombi kama hii imekutoka, siku hizi sasa umerudi kwa watu wenye watakufanga. Last pia yeye nilisikia mwenyewe sijui akisema tena pia yeye ako karibu kukufa. Ezekiel mwenyewe. Sasa yani yeye anakuja anahubiria, anaambia watu ati Ruto ati ni mwezi wa 9 anakufa. Bwana, acha nikwambie, sahi makanisa ya sahi watu wenye wanafuatanga miujiza ni wanawake. So hizo miujiza zenye alikuwa analeta, hizo vitu zenye anasema hizo matesti sijui nini, hizo ambie tu wale watu wenye wanaenda kwa kanisa yake. Lakini maneno ya kuja kutuambia ati Ruto atakufa mwezi wa 9, kwanza inafaa arudishwe ndani. Inafaa arudishwe ndani kwanza aulizwe ulijua aje atakufa. Na hiyo ndoto ilitokea wapi? Ndio unapatanga pastor ukiingia kwa kanisa, yeye ndiye anakupatia maroho, anakupatia mapepo ili urudi kwake. Hiyo ndio kitu nataka kuambia hao watu wenye wanaenda kwa hizo makanisa wakipatiwa mafuta. Wewe umetoka hapa juu umesikia miujiza inafanyika kwa kanisa ya Pastor Ezekiel ama kwa ya Pastor Manyuru ama sijui kwa ya Pastor nani. Wewe vile umeona miujiza, wewe umetoka umeenda unapatiwa mafuta. Wewe hujui unapatiwa mapepo au majini. Wewe unakuja unajipaka, unaenda kwako, unaenda kujipaka. Ukishajipaka umeshaifanikiwa. Huyu mtu mwenyewe anakuambia wewe unajua ni pesa ngapi anatengenezanga kupitia wewe. Then amejua yeye amekupatia zile maroho, anajua utarudi tu pale kumtafuta. Pia wewe na fala yako ati nilienda sijui nini nini, anakuambia anza kuombea. Wewe unaanza kuanguka chini ukipiga manduru hapo, ukipiga manduru. Anatoa mapepo yenye mwenyewe alikuweka. So hizi vitu zenye mimi nataka kuambia tu hawa mapasta. Wachieni tu kutoka na vitu zingine zenye haziko. Ati Ruto mwezi wa 9 atakuwa amekufa. Pastor Ng'ang'a ako right kumuuliza hiyo kitu, kusema. Juu jamaa ametoka tu, hata nyinyi mkiangalia vizuri wakina Pastor Ng'ang'a wameanza kuhubiri lini? Wameanza kitambo sana. Wakina Pastor Pius Mwiru wameanza kitambo sana. Lakini angalia Ezekiel. Mackenzie amehubiri mbele ya Ezekiel. Lakini angalia Ezekiel vile amekuja kuvuma tu within 3 years. Na mtu atengeneze nyumba kama zenye ako nazo zile, mpaka anasema ni kibanda. Alafu tena yeye ndio mmoja huyo mwenye anakuja tena kwa media kusema ati Ruto anakuja mwezi wa 9 Ruto anakufa. Yaani Ruto alikuwa, yaani yeye ndiye anatembeanga na roho ya Ruto. Hiyo ni ushirika. Yeye alikuwa anaambia anafurahisha washirika wake. Na alikuwa anafurahisha wale wafuasi wenye wanajua wako against Ruto. Na ikifika hiyo mwezi itakuwa kama ule Mluya wa Western anaitwa nani ule Yesu wa Tongareni. Yesu wa Tongareni alisema atasulubishwa. Ilipofika alitoroka. Na wewe pia hiyo siku ikifika kama Ruto hajakufa, pia wewe inafaa ujipange, utujibu ulikuwa umejua aje. Na kitu yenye mimi nataka kuongea tena nikirudia Pastor Ng'ang'a chenye amesema. Tena hii kitu piga konga sana.
Na uiweke tu vizuri. Juu ukiangalia vizuri tena ule jamaa wa Kongo alisema vizuri. Huyu anasema yeye ni mwanafunzi, yeye anasema yeye mwenye alimpaka mafuta ni nani? Ni Pastor Pius Muiru. Na ule naye mganga anasema vizuri, mbona alisema Pastor Pius Muiru, mbona hakusema hata pia mimi ile kipawa nimempatia? Na hizo ndio vitu zenye Wakenya waoni. Na wewe Mkenya akiona hivyo, ukisema hivyo ati kwa Ezekiel, hata hiyo siku hata mnaweza, hata anaweza kuua. Wewe unataka unafura juu Ezekiel, lakini Ezekiel vitu zenye anafanya, anafanya vitu za uongo. Mimi nasema hivi kwa sababu gani? Pastor Ng'ang'a akiongea hivyo, Pastor Ng'ang'a hata anaongea, anafanyanga vitu zake, watu wanasema huyu mtu ni mwenda wazimu. Ni nani alisaidia nani? Rose Muhando. Nani alimuombea? Ndio paka huyu mama akabaki hapa ni. Mimi sisemi sijui anaombanga, si ndio? Na hiyo gita yake akiimba. Na nyinyi mnakuja mnachukua akili zenyu mnasema huyu mtu ati huyu mtu ni mwenda wazimu. Na ukikuja kwa Ezekiel, mafuta ya hiyo maji yake anatoanga wapi? Hiyo maji mmeshajiuliza anatoa wapi? Kitambaa anatoa wapi? Hiyo tu ndio swali tu inafaa tu kweli tu, kama wewe ni mtu tu akili timamu, kabla utoke hapa, ukiingia kwa kanisa ya mtu ama ukiingia kwa kanisa ya Ezekiel, kitu ya kwanza jiulize, hiyo maji anatoanga wapi? Wewe unakunywa maspirit ya mtu ya majini, unasukumiwa ukuje ukunywa hiyo maji, utembee na hiyo kitambaa, then wewe mwenyewe tena unajitoa tena upelekwe huko tena akuombee tena akutoe hizo maji zenye amekuweka mwenyewe. Mbona mjaijiuliza nyinyi mwenyewe, mjaijiuliza hiyo maji mbona yeye mwenyewe haitumiangi? Na kwa watoto wake mbona hawatumiangi? Nyinyi waje niwaambie bwana, hata kama Mackenzie alishikwa, Mackenzie alishikwa, lakini mwache nimwambie, nyinyi mnakunywanga ile maji maiti zenye zinaoshwa kwa ile mochari yake, ndio mnakunywa, mnaleta, mnashaogeshwa, zinafiltiwa, zinawekwa kwa machupa, mnaletewa, mnawekewa hapo, mnaanza mnaambiwa, yani wewe unakunywa, unaweka maji ya mufu ndio unaoga nayo, ndio unakuja nayo kujipuliza nayo kwa nyumba. Unachukua zile mapepo za Shakahola zote unaweka kwako. Leo mnasema Pastor Ezekiel anaomba. Kama angekuwa ni mtu anaomba, kuna ule msichana alikuwa ameenda pale akiwa amevaa skati fupi. Mbona hakumpatia leso akamfukuza? Mimi narudi hapa nikiambia watu wa wafuasi wa Pastor Ezekiel. Ezekiel si mbaya, ni mzuri. Ezekiel anaombanga hata 3 hours. Anaombanga 4 hours. Bibi yake akianza kuomba, unafikiria mbingu itapasuka. Ezekiel akianza kuimba praise and worship, unafikiria kumbe Yesu, unaona Yesu ako karibu kukuja. Lakini walisema, mimi naweza kuambia ile yenye anatoa kwa mdomo akitaja Mungu sikiza, lakini miujiza wacha. Wangapi waliombea hapo kwa uwanja? Wangapi walitembea na zile mikongojo? Na sasa hii walirudi vilema. Alafu unapata bibi ya mtu pia naye na kichwa yake ati juu wao ndio wanapenda miujiza, wanakimbia wanaenda wapi? Mombasa, Kilifi, Makueni, sijui Kilifi. Hata anaenda kuleta maji. Wewe nao mwanaume mwenye uko na akili, muda anakuletea maji, umeshaisoma hiyo maji ukajua hiyo maji imetoka wapi? Uliona Kanyari juzi na maji, Kanyari akikuja na maji ingine, hata ametoa wapi? Hata Red Sea sijui wapi? Israel. Na hii nani inakuanga paka na kanda. Na niulize, na mili ngapi ilikuwa Shakahola? Na sasa hii maji mpaka ya mochari nikiongezea mpaka wenye wanafanya biashara saa hii wanatumia hiyo maji. Kama hiyo kitu naweza piga tu peke yake, hiyo ya maji ya maiti.